Mganga atampa vitu sivyo, atatengeneza pale nyumba yake. Baada ya kupewa hivyo vitu na mganga wake, vile vitu baadaye vinamrudia, vinaanza kumzuru, kwa sababu alishamsahau Mwenyezi Mungu, alimweka Mwenyezi Mungu pembeni. Asilimia kubwa watu ndio wako hivyo. Kitu kikubwa kabisa, umeshapata kiwanja, Mungu akuwezesha. Kwa nini usimuombe Mungu ukasimama na Mungu wako usiku na mchana? Muombe Mwenyezi Mungu wako akuepushe na zohari, akuepushe na mabalaa, akuepushe na majirani wabaya, akuepushe na fitina, akuepushe na zohari. Wewe ndio unatakiwa usimame na Mungu wako. Lakini sasa binadamu hatupo hivyo. Mtu anatoka pale kashamweka Mungu pembeni, ina maana yeye anaenda kwenda kwa waganga, matokeo yake wale waganga wanampa madudu, wanampa makorokoro, matokeo yake ndio haya ambayo tunayasikia ndani ya maredio, tunayaona katika matelevisheni, tunayaona sehemu tofauti, kutokana na mambo ya ushirikina. Ushirikina unaweza mtu kukupeleka pabaya, na asilimia kubwa sana ukitoka mipaka, ukitoka nje Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakuonesha hapa hapa duniani.
Eh?
Ndio
Kwa hiyo malipo ni hapa hapa yanaanza.
malipo ni hapa hapa duniani. Mtu anaweka kitu chake ndani ya nyumba, baadaye hata ndani ya nyumba kulala anashindwa, hata kufanya jambo anashindwa lolote lile, kwa sababu alishaweka nini? Alishamtoa Mungu. Kama mimi sio mwana wa Mungu, mimi sikuumbwa na Mungu, mimi nimeumbwa na waganga, mambo yangu ya kwa waganga. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anamuonesha yale mambo ya waganga. Sasa
Sasa hao wanaoteswa na hayo mikorokoro ambao hawakujua kama itawapiga kama hivyo wafanye nini?
watu hao kwanza wasimame na Mwenyezi Mungu, watubu wao wenyewe na wajieleze wamefanya nini.
Wajieleze kwa nani?
Ina maana wajieleze, yani kwa mfano nimefanya tatizo kama hilo na limeshanisibu tayari, liweke wazi. Mimi nilifanya kitu fulani 1 2 3, na tubu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiki kitu nilikifanya hivi hivi na hivi hivi na hivi, nilikiweka hapa sehemu hii hapa, niliweka hapa, naomba Mwenyezi Mungu anisamee. Na waita watu wafanye madua pale ili kusudi lizoezi, kama Mwenyezi Mungu anaweza akajibu majibu ya Mwenyezi Mungu. Mungu akafanya pale akakubali madua ya watu, lakini wakati kashajieleza. Lakini sio mtu anaweza akafanya kitu alafu baadaye anaingia mitindi aseme ukweli, afanyeje nini, matokeo yake mtihani.
Na Watanzania kwa ujumla unawashauri nini mama?
Waachane na ushirikina. Waachane na ushirikina, wasimame kwa imani zao, kwa dini zao, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa njia moja au nyingine, kwa sababu hakuna kitu kingine zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Na ushirikina.
Kila mtu analala usiku na mchana anamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwanza anakupa uzima, anakupa afya, anakupa riziki. Kwa nini unamwacha Mwenyezi Mungu? Dawa ya dhambi kuacha. Dawa ya dhambi kuacha. Unajua kabisa ili kosa Mwenyezi Mungu alitaki, kwa nini unalifanya? Liache. Utasalimika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia tubu ukiwa na afya yako, sio matatizo limekukuta tayari ndio Mungu wangu nisaidie, Mungu sijui na nini. Wakati alivyokupa anakupa, ulikupa unamtaja wewe.
Hapo sasa.
Sasa hivi unaona na matatizo ndio unamtaja Mungu. Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Na ukitaka kujua siri ya mama, hata ukienda hospitalini asilimia kubwa utamkuta mama. Ukienda kwa waganga, mama. Ukienda kwenye mishuhuri, mama. Hata ukienda kwenye chama chetu cha CCM, asilimia kubwa mama. Na mama ndo mpigaji kura. Wanaume tuko wapi? Kwani hamna wanafanya makosa? Kuna watu wengine wanaume wanaenda kwenye waganga, matokeo yake majumba yao hawakai. Mpaka leo watu wapo, tunawasikia tena matelevisheni huko. Tena wanaume wapo, lakini asilimia kubwa kina mama. Tujitahidi sana kina mama wenzangu, wapendwa wangu, tujitahidi kujiepusha na vitu vingine ambavyo vistahiki. Tujiepushe pia na uongo. Uongo ndo unatufanya tuingie motoni. Uongo ndo unatufanya tufanye mambo yasiyostahiki. Tuepukane na fitina. Fitina sio mzuri. Kwa nini unafanyia fitina mwanamke mwenzio au jamaa yako au jirani yako? Ndio inasababisha vitu vingine ndo kama hivyo. Na hiyo tunasema ni ushirikina.
Na ndio maana wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Ni mwanamke mwenzie. Wewe wani wanawake wanapinduana, kupinduana kwake mtu shoga yake anamchukulia mume wake, kwa sababu ndo rafiki yake, ni shoga yake, rafiki yake, na ndo huyo anamchukulia mume wake.
Eh?
Ni vitu ambavyo vipo. Na nakutakia kazi njema uko unakokwenda, ukapambane zaidi. Na hizo sehemu zenye misukule, sehemu sijui zenye nini, sijui zenye nini, sijui nini. Mnapokwenda vijana kama nyinyi muwe ngangali. Msije mkaumia. Kuna madudu mengine kikuona wewe ndio umekuja, basi ndio nakutaka wewe. Muwe makini, mwatangulize viongozi wa dini, wachungaji, mashehe wapate kuomba. Lakini sio unajipeleka peleka mwandishi wa habari, basi unaenda kukutana na kitu hicho unaumia mwenyewe. Habari ndio hiyo.